Hivi mpenzi, nakuona kama mpya hivi yani.
Kwani umeniona leo mimi?
Hamna.
Na wewe. Kumbe umekuwa mgeni kwangu.
Hamna. Njoo basi kwanza nikwambie.
Kwa hapo mimi nachelewa, sio?
Nani?
Kabwe hapo.
Ah. Ingia mwanangu. Alafu unagongaje kama askari wewe?
Au unaogopa nini bwana? Wewe vipi? Acha uoga bwana. Ah. Naona unanoga tu. Vipi unataka kutoka ni?
Hamna, si unajua niko na mpenzi. Sitaki kuwa mchafu mchafu.
Au si? Ah. Niambie mwanangu.
Oya mwanangu, kama kawa.
Ehe.
Mwanangu wewe.
Lete maneno.
Hapa kuna madambo mawili mwanangu, au sio?
Huyo mwanangu unatisha.
Ushindi. Sisi tunaumba kwa ajili ya ushindi tu.
Ehe. Au sio? Lete maneno.
Haiflash, alafu akishamaliza kuiflash iuze.
Au sio?
Bei ya mwisho kabisa. Yaani bei hiyo, yani hiyo ndo maximum anayoitaka mimi, yani hapa mkononi kwangu mimi. 150.
Haishuki wala ipandi.
Wala ipandi. Ukiamua kuipandisha wewe lakini 150,000.
Baridi.
Mimi sitaki vitu vyangu viume ujue.
Lakini sasa baridi. Ehe.
Hii hapa hii shilingi 20 tu. Ikikosekana sana 15 niletee baridi, mambo yanaenda hivi.
Baridi. Ehe. Vipi sasa ila kuflash mbona uligei naye?
Ah, alafu mwanangu jiongeze basi na wewe basi. Si unauza hapa ndogo shilingi 20 unampelekea fundi Isa yule pale mwanangu ana flash fresh.
Basi, basi, basi. Vipi leo vipi? Laini ushatoa?
Aya, sijatoa kichana.
Oya, sikiliza mwanangu. Unajua utakuja mimi kuja kunipa matatizo ujue. Yaani wewe mwanangu kila siku unaiba. Sio kama umeanza leo, kila siku unaiba lakini laini hii tunaenda jela.
Kitu kausha sasa. Alafu na pale majengo mwanangu tumeumbiwa binadamu hajaumbiwa mbuzi.
Acha hizo bwana. Basi poa, lete pini tutoe nanili hapa.
Mimi pini sina, muombe shemeji yako. Baby, muombe pini hapo hata eleni mpe. Kabwe, mnyamwezi mwenyewe, duka linalotembea.
Hatari. Hatari nakwambia.
Nakukubali mwanangu. Wanamuita Kabwe, mtaalamu mwenyewe, duka linalotembea.
Malizia. Au sio?
Wala sina mimi. Hamna.
Oya.
Hamna?
Hamna.
Wewe nenda utaenda kutoa huko mbele kwa mbele mwanangu.
Baridi. Sema nini mwanangu? Dodo unaosuo unampa taarifa. Unajua akaniambiaje? Oya, mwizi mwenzio anakutafuta. Sema nilikuwa nawaza pale ninge angenisikia. Angelizoa kwa dada.
Baridi. Sema mwanangu sisahau hizo line mwanangu, wewe tupa hata chooni, tupa hata wapi.
Baridi mimi nakutoa.
Ndesha mwanangu.
Wewe nenda utatulia.
Baridi.
Wandembo, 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 Wandembo.
Vipi?
Oya vipi?
Kama kama.
Fanya mambo basi.
Ah, ule mzigo sawa. Huu hapa.
Au sio?
Kila kitu fresh. Sasa mwanangu, nataka nikwambie kitu.
Aha.
Kuna TCRA boss. Likija likigundulika ni la kwako.
Wewe ndio unawaza vitu vidogo na maisha.
Nakupa taarifa mwisho, sije karibia na kazi, sawa?
Wewe baridi. Bei gani umeniambia?
15,000. Fanya hivyo.
Au sio?
Wandembo, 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 Wandembo.
Wandembo ndugu yangu, pesa yangu utanipa lini? Mimi sio shirika la msaada kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye nguvu kama nyinyi. Pesa yangu utanilipa lini? Mimi sifanyi biashara, sifanyi shughuli kwa ajili ya kulisha tumbili wako nyumbani. Mimi nafanya shughuli kwa ajili ya kulisha familia yangu ndugu yangu, sawa? Nipe pesa yangu mimi niondoke.
Ndugu yangu mmoja unakofika mbali sana. Na unapofika wewe mbali. Mimi tumefanya biashara muda mrefu. Lakini usimuona ile halisi.
Mimi naona mwisho wa uvumilivu unakuwa ujinga. Nipe pesa yangu niondoke Wandembo.
Basi kitu kuna nini hapa?
Andaa hela yako.
Sasa nakudai hela ndio anabwata bwata hivyo. Hadi unatukana familia yangu wewe nani wewe? Eh?
Kwa mama mimi nabwata bwata na kudai haki yangu.
Wewe ni nani wewe mpaka utukane familia yangu tumbili sijui kitu gani? Wewe unaona dai shilingi ngapi mume wangu?
Nadai 30,000.
Wewe kaka, hebu kuwa mstaarabu basi. 30,000 ndio unamtoa mume wangu huyu kweli?
Kwa hiyo mama umeiona ndogo.
Shika hela. Hapo kwa mstaarabu siku nyingine kwenye biashara. Hapa ni kwenye biashara wewe.
Mshamba nini? Umetokea wapi?
Chalinze kwa Bwilingu.
Hebu nenda basi.
Nishapata hela yangu kwa hiyo.
Ya. Nasikitu. Mbona pole? Ila mwenzangu hiyo hela ni ya watu. Ndio nilikuwa nampelekea hivi. Wewe fanya fanya mambo yako siku mbili tatu hivi umrudishie hela watu nipeleke. Mtu mwenyewe ana shughuli kesho kutwa. Sawa baba. Baadaye basi.
Ah, sawa. Nakuelewa.
Hello babe.
Niambie kiboko yangu, uko poa?
Ah, poa mpenzi wangu, nakumisi tu.
Nalijua hilo, ila nina habari mbovu mpenzi wangu.
Habari gani tena hizo?
Jamaa sikanipigia simu, amesema yuko njiani anarudi. Kwa naomba leo usije.
Asa baby, mbona mimi nilikuwa nishajiandaa kwa ajili ya kuja kulala huko kwako leo.
Najua, ila hata mimi pia sikutegemea kama angepiga simu kusema yuko njiani anarudi.
Sasa tutafanyaje? Basi hamna namna, lakini imenikata sana.
Usikasirike basi.
Sawa, inabidi nikubaliane nayo, tutafanyaje sasa?
Leo nahisi kabisa usiku utakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo nitajitahidi nikupigie simu kabla sijalala, na wewe pia usilale.
Poa, haina noma. Haya baby.
Hapo. Ah, bye.
Bye. Haya. Ah, kinachochekesha kitu gani?
Kaka, ulikuwa unaongea na nani?
Na bosi wangu, kwani vipi?
Bosi wako ndo unaongea naye hivyo? Eti baby, leo niko nataka kuja huko. Ah, kaka.
Hii nini, mbona mmekuwa mbeombea sana? Inahusu nini?
Kaka, hivi ina maana kumbe siku zote hizo una wifi yetu.
Nini?
Sasa kwa nini umleti?
Eti.
Alafu nyie sikilizeni. Kama hamna kazi ya kufanya ni bora muende ndani mkalale.
Chezea kaka nini? Piga kelele kwa wifi yake.
Wewe?
Nini? Nikalia ombea ombea. Sura juu.
Masikito. Mbona unaniambia utaniletea langu toka asubuhi? Mbona mpaka saizi kimya?
Ni kweli shoga yangu.
Ila hela yenyewe haijakamilika. Kuna watu wananisumbua bado. Ningekuletea hela ambayo haijakamilika ungekubali?
Akina nani tena? Mimi nataka kuunda sanduku la halisi ya kakaangu. Mbona tunaleteana ugumu hivi? Ah.
Jamila, mbona una wasiwasi gani? Sikiliza mdogo wangu. Yaani punguza pressure. Mimi watu wangu nawajua vizuri. Yaani weekend hii lazima upate hela yako yote.
Aha. Aha. Sisi tunaita mapema. Si ndio? Wengine wanachelewesha. Ningekuwa mimi hapa, ningetangaza mtaa mzima wangejua. Oh, sijui Jamila hajaleta hela, sijui kila sehemu ningetangazwa. Sio?
Jamila, yaani usio na wasiwasi na mimi. Mimi watu wangu nawajua vizuri. Mimi si ndo mama Kijumbe? Mimi nakwambiaje, hiyo kazi niachie mimi. Hela yako lazima uipate yote. Sawa shoga yangu?
Mama si kitu, mama si kitu. Una uhakika? Una uhakika?
Uhakika ninao shoga yangu, ndio maana nakwambia wewe tulia. Yaani na uhakika shoga yangu. Yaani hata na pressure. Yaani usijali kuhusiana na hilo.
Sawa, mimi nakutegemea, kumbuka hilo. Si unajua tena?
Yaani usijali kabisa.
Oh, basi sawa. Wacha mimi niwahi nyumbani, nikaandae mboga za jioni. Si unajua tena tayari muda wenyewe ndio huu.
Ah.
Haya, sawa. Mimi naenda mwaya.
Karibu.